Haleluya. Kwa hiyo ni akili, lakini roho zetu ndio zinakuwa na matunda zaidi kuliko akili zetu. Haleluya. Haleluya. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Mwambie mchungaji ndo kaanza hivi. Haleluya. Tuko kwenye nyakati za supernatural. Udhihirisho wa Mungu kwa jinsi ya mwili. Hii ni kitu Mungu ametoa maelekezo. Na ndio maana unasikia shuhuda kama hizo. Sasa njoo kama anasimama, njoo kijana wangu. Haleluya. Hii boko ikakuone Yesu kupitia wewe katika jina la Yesu. Haleluya. Na Mungu alikuwa ananiambia Mungu atakutumia kwenye ishara, ajabu na miujiza. Kwa sababu ya akili na umeshika flow isikatike katika jina la Yesu Kristo. Utakuwa ukipita ukibali, utakuwa na maombi marefu. Katafute wagonjwa kuanzia kesho. Unaweza ukapata na ajira ya kimungu huko. Tafuta wagonjwa. Yupo mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa Benson Idahosa. Aliposoma neno la Mungu kwamba mtafufua wafu, anasoma Biblia hivi kama ambavyo unasomaga wewe, mwambie jana kama ambavyo unasomaga. Akakutana ndio akasema mtaweka mikono juu ya nini? Ya wagonjwa nao watapata afya, mtafufua wafu, mtakanyaga nyoka na nge na nguvu za yule mwovu, hakuna chochote kitakacho. Alipo Roho wa Mungu akahuisha ile sehemu ya mtafufua wafu. Ile ndio ikawa hai ndani yake kwa wakati ule. Haleluya. Akachukua tu akaanza kuzunguka. Alikuwa anatokea West Africa, Benin, taifa moja linaitwa Benin. Naposema Benson Idahosa nataja mojawapo ya mababa wa imani katika historia ya imani ya Mungu duniani. Kwa sio mtu tu tunataja taja. Ni hao ndio roots. Nasikia Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, si Mungu wa Yakobo. Walipoendelea kutoka hao ni kwa taifa la Israeli. Kuja kwa mataifa pia Mungu aliendelea kwa injili ilipoenea ikaja Ethiopia, ikaja Afrika na nini, ndio Mungu akaendelea kuinua watumishi kwa ile genealogy, ule mtandao wa kiungu wa kiuzao wa Mungu.